Stephen Kalonzo Musyoka ameungana na William Samoei Ruto. So jue Wakamba, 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 kuna Musyoka hapa, kuna Mwende hapa.
Musyoka.
Basi tulisema Kenya kuna wenyewe. Wakamba sasa mmejua Kenya kuna wenyewe. Next ni Wakisii. Wakisii
Matiang'i.
saa yote tarajia breaking news juu tusidanganyane. Wakisii mulitoa Raila mbio na tukanyamaza. Ni mambo mingi hatukuwa tunataka. Wakisii hatutaki mambo mingi juu I think kila mtu anaumia. Venye Jaluo anaumia ndio Mkisii pia anaumia. Wakenya nataka mkumbuke 207, 28 venye watu waliuliwa, watu walikufa juu ya mambo ya ukabila na ujinga mingi. Sahii Raila Amolo Odinga ameungana na Ruto, na najua hata Raila akiungana na Ruto hakuna benefit yenye tunapata, but tunafurahia tu Raila ameungana na Ruto tu.
Eyawa.
So si ati wewe uweke tegemeo ati sasa Raila ameungana na Ruto maisha itarudi chini. Uongo. Amuka asubuhi, enda tafute mjengo. Mimi almost 1 hour. Kuna siku nilikuwa naenda nyumbani nikapita mpaka Eldoret. Nilikuwa nadhani Eldoret unga ni shilingi 8. Nikasema basi nataka nikitoka Nakuru nipige tu pop mpaka Eldoret. Nilijua nilikuwa na shilingi 18, hiyo ni unga gunia ngapi? 2. Nikapata bei ya unga Nairobi ni ile ile tu. So kuna kitu yenye iko hapa na ningependa kuambia raia mwenye ako chini kama mimi, bro, hii Kenya kuna wenyewe.
Eyawa.
Na venye unasema hii Kenya kuna wenyewe, kuna watu wa wewe mtu akiwa juu umemshikilia, hatimaye akiwa juu huko asifanye nini? Asianguke. Na wewe mshikilia. Mr. Speaker, sahi honorable baba yetu mwenye tunampenda Raila Amolo Odinga amefanya handshake na William Samoei Ruto, wakaandikana. Sisi hatukusoma venye waliandikana, ni hao wanafanya nini? Wanajua. Sisi tuliambiwa Kenya iko sawa, na Raila akituambia Kenya iko sawa tunasema tu yes sir. Raila Amolo Odinga ni mwenye hata akikwambia unaona tu almost nyoka inakuuma na unasema tu ni baba, ni ume tu, siona otherwise. Mr. Speaker, sahii babe wa Kenya wanaumia na maisha iko juu, na ukiangalia President William Samoei Ruto anatembea na mimi nadhani penye inafaa Ruto analeta pesa zaidi ni Jacaranda, juu pasta ni mtu moja. Na mimi kuna pesa ililetwa hapa, ilikuwa sijui ilikuwa milioni ngapi ile ya Soweto, ile ya Catholic ilikuwa ha?
Tano akaacha mbili.
Ha? Milioni 5. Watu wa Catholic mko na bahati. Mimi Mosi wana sikuwa Nairobi. Na saa hii ile 5 million yenye ya Catholic yenye ilirudishwa tuletewe, tunachukua. Na baba Raila Amolo Odinga, ambia Ruto, baba, ambia Ruto, 20 million atuletee hata sisi Jacaranda hapa.
Jacaranda hapa. Hao wajenzi wakuja.
Ruto hata kama ni mbaya na pesa ya Ruto, kwani hata kama Ruto ni mbaya, pesa ya Ruto pia ni mbaya.
Wajenzi wakuje waone.
Hata kama Ruto ni mbaya, pesa ya Ruto sio mbaya.
Eyawa.
Na mimi nasema hivi, najua venye naumia ndio hata wewe unaumia. Na think wakati wa campaign kila mtu aliuza sera zake. Raila akauza sera zake, Ruto akauza sera zake. Watu wakasema watakutana kwa ballot. Mimi saa zingine nakaanga chini. Hata kama watu atasema Omosh mimi ni mjinga, wacha tu nikuwa ni mjinga. Saa zingine huwa nakaanga chini naangalia sasa venye nilikuwa. Tulikuwa tunazunguka, tunakuwa nafanya campaign ya Raila Amolo Odinga, tulikuwa tunaambia watu uzuri ya Raila Amolo Odinga. Na kuna watu tu walisema by the way, afadhali William Samoei Ruto kuliko Raila Amolo Odinga.
2027 Bomas imepangwa.
Kaitwa Raila Amolo Odinga ni mchawi, Raila Amolo Odinga ni mganga.
Eyawa.
Bana, sisi tulilia na ilikuwa uchungu, ilikuwa uchungu kusindwa kwa Raila. Juzi pia tukapewa mitihani nyingine, Raila akapewa AU tena bado tukaibiwa.
Eyawa.
Hiyo ni uchungu ingine. Ati tena bado muda kuja kutuambie ati Raila Amolo Odinga tena asimame president 2027. Wewe ni mchawi na inafaa kupelekwa madhara kile kipimwe.
Eyawa.
Na Raila baba, tunakupenda lakini ni mbaya kwa ground, na Kenya sio kuzuri, na William Samoei Ruto pia anajua Kenya sio mzuri. So Ruto, wacha tupime na upime zaidi. Ukiona unga inazidi unga, William Samoei Ruto, ukiona unga maji inazidi unga,
Kalonzo ameacha Gachagua. Omosh.
sema tu Raila tosa.
Omosh, sema hii maneno ya Kalonzo, wacha Gachagua.
So juu mimi najua baba Raila Amolo Odinga hata usimame president 2027 Mount Kenya hata wakusupport hawatakupigia kura.
Eyawa.
Ukweli ya Mungu, hawatapiga kura.
Chuki ya kuzaliwa.
Wawezi. Hakuna mtu wa Mount Kenya anataka Raila Amolo Odinga. Na hata saa zingine huwa mkidharau Raila Amolo Odinga. Kusema tu kweli, hii Kenya sasa ingekuwa mahali pabaya. Tulianza na mambo ya Gen Z kwenda maandamano. Ni ya Gen Z kwenda maandamano, ilikuwa William Samoei Ruto afanye nini? Aende nyumbani.
Eyawa.
After Ruto kwenda nyumbani, nani alikuwa president? Rigathi Gachagua. So Raila Odinga pia kaona kama ingekuwa Gachagua, kama ingekuwa Rigathi Gachagua, ingekuwa jeshi. Vitu ngapi? Mbili. Na hata jeshi ikichukua, hata Raila Amolo Odinga ni raia.
Eyawa.
Saa 10 na 12 kila mtu kwa nyumba.
Kuna cha kuoa.
Raila akaona Gen Z wanaenda kuovertake William Samoei Ruto. Akasema no. Heri Kenya ibaki mkono William Samoei Ruto kuliko Rigathi Gachagua.
Eyawa.
So wewe unasema Raila ni mbaya. Angalia tabia ya Rigathi Gachagua. Sasa uniambie ati president ya Kenya ni Honorable Rigathi Gachagua.
Eyawa.
Raila akaangalia akasema heri Kenya ibaki kwa mkono mzuri. But mimi najua juu watu wengi hawataki Ruto.
Eyawa.
Hiyo ni ukweli yenye iko. Watu hawataki Ruto. Na itabidi hii nakwambia, upende usimpende, venye wale wengine walimaliza 10 wakaenda, hata Ruto pia hakuna message change. Hata saa hii tuseme Raila ni president ya Kenya, nakwambia free, maisha bado itakuwa juu hata kushinda ya Ruto.
Eyawa.
Venye siku zinaenda, maisha inaendelea kukua juu. Na baba Raila Amolo Odinga, hata wewe tufanyie kitu moja. Sisi pia ni fighter. Ruto akikupea, ukipea jeshi yako, angalia Jacaranda pia tupee sisi. Na hata sisi pia William Samoei Ruto, kama hutatupea pia,
Boss dwa 20 million.
oh, by Monday ama Tuesday tutatangaza msimamo yetu rasmi.
Eh, hawa. Siku gani boss? Tuesday.
So sisi pia sisi kama watu wa Jacaranda pia tunasema hivi, oh, baba ametembea na Raila Amolo Odinga hajafika Jacaranda pia. Ruto hajafika Jacaranda. So mukuje ama sisi pia tutowe speech yetu. Juu hata sisi ni Wakenya.
No, siku soda.
Venye watu wanaumia, hata sisi tunaumia hivyo hivyo tu. Watu wakisikwa tunasikwa, lakini ikifika saa ya keki wengine baba raundi, oh, watu sio wale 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 tu,
No.
watu wana change change,
Kweli.
na hakuna kazi Raila. Ruto kama nakupenda ya ukweli, ambia William Samoei Ruto, njana wewe watu wangu, pea watu wangu kazi.
Hapo maneno moja. Hapo umeongea.
Mavijana hawana kazi. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi.
Ruto amesema wapeleke mapepa waende wa apply.
Watu wame padi omera. So jana mimi kama mmoja kama 1 hour sikufurahia kitu yenye President William Samoei Ruto alisema jana. Ruto alisema jana ati ataleta kampuni yenye inatengeneza chapati 1 million per day. William Samoei Ruto, chapati 1 million
Otonego. Anataka kutua.
inaweza andika watu karibu 500. Hata kama utakuwa unalipa 20,000 kwa mwezi. Kuna wanaume hapa nje.
Lakini hajui kupika chapati.
So William Samoei Ruto, usilete mashini ya kutengeneza chapati. Na kama hiyo kazi ya kutengeneza chapati kama lazima itengenezwe Nairobi, peleka Ukambani. Wakamba wanajua kutengeneza chapati.
Eh, hawa.
Ukweli ya Mungu, Mkamba anajua kupika chapati. Ukweli yenye iko. So William Samoei Ruto na Wakamba mjue hii. Nyinyi mnapiga Kalonzo. Kalonzo jana usiku alikuwa na William Samoei Ruto. Venye alisikia pap, Ruto alisema ati analeta kampuni ya kutengeneza chapati. Kalonzo akasikia.
Walijitokeza.
Kalonzo akasikia.
Akaendea chapo.
Na mimi nafurahia Kalonzo, umefanya kitu mzuri. Umeona watu wako. Ruto alisema pap mchana ati nitaleta mashini ya kutengeneza,
Si unajua ni chakula huko.
ataleta mashini ya kutengeneza nini? Chapati.
Kalonzo akaenda.
Kalonzo akasikia. Akampiga simu. Etla.
Hata watu wa jela huko mwingi hawana chakula.
Boss gano bera bera.
Mr. President, oh, nimesikia kitu umeongea lakini imeniguza. Niko na vijana wangu wachapakazi, wajua kukanda, wajua kuweka chumvi kwenye ngano.
Kwenye ngano.
So naomba kunyenyekevu, oh, tuungane. Hiyo kazi ya Nairobi kupika chapati ya watu, nipewe watu wangu. Kalonzo makofi.
Makofi wewe.
Tunaonya Muluya, Jaluo, Mkisii, Kikuyu, mwenye atapatikana kwa mambo ya kupika chapati kwa Nairobi, kama sio Mkamba, sel afungwe miaka 8.
Eh, hawa.
Kwa nini nasema hii kazi wapewa Wakamba? Mkamba kwao ni hapa tu, hapa nyuma.
Kutoka Nairobi hadi kwao ni 40.
40 bob.
Na si lazima aende, kama kuna fare anangoja lori, anaruka juu. Anafika kwao. Na hata ikipanda ifike 80, haendi. Wanatuomba nyumba hapa. So kwa si kwa baya William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, Wakamba umepata kazi.
Anatembea mguu alafu anaomba squad.
Ya mwisho nikiangalia Raila Amolo Odinga, pia sisi Wajaluo. Kampuni yetu ya samaki iko Kiambu. Iko Thika. Si Thika bado iko Kiambu yao. Iko Kiambu. So tunaomba Raila Amolo Odinga kiu muungano yako na William Samoei Ruto, samaki ni yetu na sisi ndio tunajua kutengeneza samaki na samaki inavuka boda.
Irudi kwa. Kumbe ndio kwa maana siku hizi wanakula samaki hivyo kama
So tunasema hivi, Raila Amolo Odinga, by next week samaki kienda sana isipite Kericho.
Hapo.
Kampuni itengenezwe Kericho
Kisumu si Kericho.
kirudi mpaka Siaya, isifike Western pia huku tu.
Eh, hawa.
Juu kila mtu kuna kazi yake. Jaluo anajua kutengeneza samaki. Ukweli ni iko.
Mkamba chapo.
Mkamba anajua kutengeneza chapati.
Mluya kuku.
Muluya anajua kukaranga kuku.
Wako hapa.
Mkikuyu anajua kupika viazi tu.
Mokimo.
Kisii miwa, kuchonga miwa.
Kisii ti viazi.
Chonga miwa mbaya sana.
Na hii ni onyo kwa wasichana. Hii ni onyo kwa wasichana. Kama wewe ni msichana na unanisikia, mwanaume anakuambia nitakuoa, na unasema niue tu, hakuna mahali naenda. Nitakuoa. Oh, baba nani, niue tu, hakuna mahali naenda. Akinyi, siku moja nitakuoa, niue tu, hakuna mahali nataenda. Nipige tu, hakuna mahali. Siku moja atakupiga ya ukweli, akuue. Ukweli ni iko. Sio kama mwanaume anakuambia nani, toka uende karada, mpime tu wasichana, na usikule pesa ya mwenye utaki.
Eh, hawa.
Nafunza wasichana wetu, kama utaki mtu wacha kula pesa yake. Hii ndio maana mwanakatwa anaweka kwa bag. Ati umeenda mjengo, umeng'ang'ana, umeng'ang'ana. Ati hello babe. Hello mama.
yana chukua.
Una change back sauti. Hello babe. Hello mama. Uko wapi? Ati nataka job. Na umevaa vizuri, umepiga suti. Kwa unaenda mjengo. Wewe na ujinga yako unachukua pesa yote unapelekea malaya kumbafu wewe.